Haijalishi imefungwa, haijalishi imefungwa, nafsi yako inafunguka, malango ya nafsi yako ya baraka inafunguka. Ndio, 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 ndio. Endelea, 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 endelea. Haya malango ndio, haya malango ya baraka yanafunguka, watu yako wanatembea, giza linakuachilia, kizuizi iliyoko mbele yako inakuachilia, ukuta iliyoko mbele yako inapomoka. Ndio, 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 ndio. Endelea kuomba. Ndio. Endelea, usinyamaze mtu wa Mungu. Usinyamaze, usiseme baraka hizi nitazipataje. Usiseme nitapataje wageni. Wageni nitawapataje katika kazi yangu. Usiseme kazi yangu ni ndogo. Usiseme bado sijajulikana. Yuko Mungu anayekujua, anakujua na kutambua. Anajua njaa moyo wako, anajua moyo uliokuwa tayari, anajua moyo uliomiminwa. Pia endelea, yamkini unahitaji baraka za uponyaji, baraka ya amani, baraka ya uponyaji katika familia, baraka ya amani katika mji wako. Endelea kumwita Bwana, hajawahi kushindwa. Akasema kuna jambo kubwa nisiloliweza. Hakika kuna jambo kubwa asiloliweza. Akasema ni Mungu aliye karibu, mavazi iliyovaa ndio yako mbali na wewe, lakini uliyemwita aketie ndani yako atatenda. Ndio wakati wa Bwana umefika. Ni baraka gani unahitaji? Ni baraka gani unahitaji? Baraka ya mume, baraka ya ndoa yako ikae vyema, baraka ya uponyaji, baraka ya neno, baraka ya wokovu, baraka ya amani. Baraka gani unahitaji? Wapi Baba? Baraka ya biashara yako. Ndio. Hebu simama sasa, ita nafsi yako, ita nafsi yako, ita nafsi yako. Kuna nafsi iliyopandwa, kuna nafsi iliyonena maneno, wakasema fulani, wamekutaja jina, wakasema hakika atatoka. Waambie ni wakati wako sasa, lazima nitatoka kwa jina langu. Naita fulani, naita jina lako fulani, ita jina lako, ita jina lako, ita jina lako, nafsi yako fulani, ita, sema naita nafsi yako, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, kamata, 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 rejesha, mwambie nakukamata, mwambie nakukamata, njoo, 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 vuta. Ndio, vuta, vuta hiyo nafsi. Wameikamata kwa muda mrefu, wameichezea kwa muda mrefu, wamekutumikisha kwa muda mrefu, wamefaidi wao kwa muda mrefu. Waambie lazima utaniachilia leo, lazima nitatoka. Pesa zangu uliochukua, biashara yangu uliokamata, endelea, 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 endelea. Wamekamata jina lako. Mwingine yuko kwa mganga sasa hivi, na huyo mganga anataabika, anateseka, maana Mungu amesema ataachia Jivike moto. Jivike moto wa Roho Mtakatifu. Hiyo moto ni kinga yako. Hiyo moto wa Roho Mtakatifu ni kinga yako. Ni kinga yako hiyo moto. Hiyo moto wa Roho Mtakatifu ni kinga yako. Tena ni ulinzi wako. Hawatakukamata. Watakapokuona watakuona wewe ni moto.
Jivike tu huo moto kama ulivyoelekezwa, jivike tu moto. Jivike moto tu. Sogea mbele kidogo. Sema najivika moto wa Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu. Nyanyua mikono. Sema ee Yesu, najivika moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, jivike haraka haraka. Sema, tamka kwa sauti. Sema najivika moto mpaka nyumbani kwangu. Sema najivika moto mpaka kazini kwangu. Sema najivika moto. Sema navika miguu yangu moto kwa jina la Yesu. Jivike. Fika kwenye kifua, kifua, kifua. Tuweke kifua moto. Tuweke kifua moto. Nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono juu ukiwa umefunga macho yako. Sema ee Yesu, nimefunguliwa kutoka kwenye vifungo vya laana kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa laana haitanipata tena, maana nimejivika moto, maana nimejitenga na roho ya kuzimu kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono, mshukuru Mungu sasa. Mshukuru Mungu. Ukipata nafasi ya kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu tu. Mshukuru Mungu. Kama sijakugusa sogea hapa mbele. Kama sijakugusa sogea. Sogea kwa upande huu hapa. Kama sijakugusa, endelea kumshukuru Mungu tu. Shukuru Mungu tu. Saidie. Hata kumshukuru sana.